Currently ndo hizi shughuli zina run, naongelea mziki, naongelea podcast, si record kwa hao, si record hao, si lazima ukuwe nazo lakini warasta fao. Hakuna kulalisha raundi, brick by brick, kafo double housing, nitaenda Lavington nikihama South B, na kabla niendelee uko nje au in juu.
Mi si ordinary fella, na levitate juu ya hewa, we meditate taelewa.
Wadau.
Wagwan wagwan.
Rada rada.
Mko best?
Bana jo.
Kwa fiti.
Mbona mnaitika hivyo bana? Si mchangamke ama niwaite hi bestie.
Destiny nani?
Mbona inakuwa ngumu? Mimi nitaishi kuuliza hii swali.
Kwani
Mbona inakuwa ngumu? Sisi as men ni ngumu sasa tuseme.
wewe
Kwani
Imagine ati sasa nakwambia ati sasa napigia Nyox, ni aje bestie ama tuna text ni aje bestie.
jiongelele.
we kwani kwako ni rahisi ku
Si mambo ati ni rahisi, ni venye sasa watu wanaifanyanga inakaa yenyewe.
So unaweza taka
we unaweza takanga
Wanaume hamfai.
kufanya
ikufanyangwe?
Nani?
wewe.
Si mbaya, si ni jina tu. Imagine sasa nakupigia ni aje bestie.
Una ufala. Hii ndo the future generation.
Bana jo, hapana.
Gen Z, Gen Z.
Hapana.
Jameni.
Hadi good night messages inakuwa tu ngumu kutumia tu msee.
Bana wewe si ulale vile umezoea hizo mambo zingine.
Bana,
Hizo zingine ni drama, hizo
Ujifunike venye umezoea.
We bro yako anakutumianga good night?
zingine ni drama.
Sasa ina depend kama tuna chat ama hatu chat.
Hadi
Si hivyo hata mkichat sawa, ati mkisha chat ati mnaambiana good night.
Sasa namwambia mimi naenda kulala sasa, wewe endelea tu kulala.
mi hata bro yangu tukichat more than 6 messages jameni.
Hiyo ni mambo, hiyo ni mambo refu sana.
Tunaongea nini ingine bana?
Si mambo ya life mnaulizana yenyewe uko aje.
Mambo ya life nini?
Zi unajua mbona alafu unakujua inakuanga poa juu. Mkiwa wasee wa young ilikuwa tu ni vita daily unaona. But sahi
We jiongelele, acha kushinda ukitu include kwa family
Bana. Acha
hiyo ni kitu
drama yenu.
bana.
zi hiyo ni kitu yenye iko mkizoeana na msee kuna kwanga sasa nako kamzoeano.
Na bro yako sasa?
Si no obvious kila homestead lazima ma siblings wapigane.
Gani?
Kwenyu, wewe ongea story zenyu.
Nakwambia wewe ni ongelea family matters zako kivyako.
Wasee mko aje? Nyi mnapigananga. Hii ni kitu yenye iko lakini the moment ushatoka home sasa hapo ndo sasa ka respect kanakujanga sasa mnaanza kupigana zile za yaani sasa hii time mnaongea tu vitu zina make sense si ka kitambo.
Unaongelea life experience zako, si ndio?
At the end of the day ni life.
Sasa wewe unapatiananga advice gani?
Hey.
Juu sasa wewe ndo mkubwa. Kama hizi ndizo vitu na
Role model.
Enye, bro yako bado ni mdogo.
Mimi ni role model bana. Anasema I look up to you.
Wana look up to you?
Huyu amepotea.
Wa.
Huyu wenyewe amepotea.
Yeah. Anyway, mkoaje lakini?
Niko fiti.
Wiki yenyu imekuaje?
Wiki imekuwa best. Siwezi complain bana.
Nyix.
Hadi mimi nashukuru.
Unashukuru. Hey, bana tusharudi.
Rada safi.
Wagwan wagwan. Episode 51. Tumerudi tena. So by the way guys, kuna hii story yenye imekuwa ikinisumbua.
Bana je.
Kuna msee aliniulizanga. Alikuja tu randomly akaniuliza kama na believe na hizi vitu zinaitangwa prophecies. Msee anakuja tu anakutabiria anakuambia Nyox, miaka kadhaa sijui utakuwa nini.
Ule mjibu aje.
Zi mimi aliniuliza mimi nikamwambia ina depend. Si nilimwambia ina depend tu.
Na depend na nini?
Juu unaona kuna wenye wanakujanga na prophecies zenye zina happeningi na kuna mwenye tu anasemanga tu maybe for clout vitu kama hizo.
Kuna wengine wana prophesy the past.
Kitu ilisha happen.
Vitu zingine yani kuna watu wana ride hizi wave bana. Unapata tu msee, unajua kuna vile unaweza angalia vitu uone hii kitu ita happen hivi. Hadi kwa politics kuna kuanga tu na political strategist.
Obvious.
Ataongea kitu and in 4 years it happen venye tu alikuwa amesema.
Yeah, bana.
The same way tu kuna msee tu ataangalia vitu hivi aone hizi scenario venye zinaenda hivi, kuna kitu hii kama hii ita happen.
Kama XYZ. Si XYZ kuna tu vitu ilikuwa inaleta tena happen tu saa hii.
Yani kuna wase tu wanaonanga tu hizo vitu. Na si ati kila kitu ni prophecy yani. Kuna watu wengine tu wana ride wave.
Ama ikuwe tu ni venye tu wanasemanga huko juu kuna wenye sasa wanapanga hii kitu yote.
Nani yako huko juu?
Si venye ulikuwa unasema last
Deep state.
Kuna watu
episode.
Deep state.
Eh? Basi hizo sasa ma deep state.
kuna deep state huko juu.
Si obvious.
Juu wapi?
Kwa triangle yenye ulikuwa unatupeleka, si huyo alikuwa anatuambia bas, hizo triangle sasa hivyo.
Juu ya nini? Ah, walikuwa na matriangle pia.
Sasa kuna venye tu wako pale juu wanajua venye hizi.
Obviously country hata ilidiwi na president, kuna watu wenye wako tu hapo chini yake, juu yake, wenye wanamuinstall.
Mm. Walai.
Ai. Hey. Baphomet anakuanga kazi.
By the way, hiyo kitu kuanga ukweli ama ni ile tu DJ Afro alikuja tu na mambo zake.
Nani?
Hizo mambo za sijui Baphomet, sijui kitu kaa hiyo.
Nini hiyo? Ni kitu iko. Si unasemanga life is spiritual. Kwani spirits
At the end of the day life is spiritual.
kwani ukisema life is spiritual inamaanisha nini?
Kuna spirit mzuri na mbaya.
Kunazo yani.
Mm. Sasa hiyo mbaya ndio inaturun.
Kuna zingine mbaya tu lazima tu zikuwe tu.
Na mbona hii mbaya ndo inakuanga more powerful kuliko hii ingine?
Si unadaingi hii mbaya ilipewa huku down.
Hakuna. Si ndio ilipewa hii rule tu nini?
Oh, ndo maana iko more powerful.
Mm, huku down.
Sasa sinikaa nikuulize hapa kuna wolf mbili, kuna ya black na ya white, ni gani itawin? Zikiweza pigana.
Si ya black, Wakanda forever.
Na wewe
Unadai ati ya white shida.
Wolf ni wolf bana. Haijalishi kama ni ya black ama white.
Unaanza kuleta racism.
Kwani kala
Wakanda forever.
we ndo racist bana.
endo racist.
We ndo
Ah, sasa nyinyi ndio wewe ngoja, nyinyi mlikuwa mnataka useme ya white ndio itawahi ama
Ina depend gani iko na skills ngori.
Si mambo na white.
za kushinda za wo.
Yani
Wakanda forever.
Hata sina depend gani umekuwa ukifeed. Unaweza kuwa ukifeed ya white kuliko hii ingine.
Kwa nini mimi?
Basi ndo unasema ati yako itapigana.
Mimi sina wolf.
Yeah.
Lakini gani itashinda? Unaona ni gani itashinda?
Si ni yenye umekuwa ukifeed.
Huyu anataka
Unajua kuna kuwa na hii, kuna kuanga na hii ya kufanya ati black ndio evil, white ndio pure. Si unajua kuna kuwa na hiyo nini ya hivyo.
Bas, si unaona sasa. Hivyo ndo inakuanga.
sasa we ni wewe umeanza kuingilishia hizo mambo za black na white.
Hii swali nyeusi ilikuwa inaendelea hivyo.
Hakuna.
Si ilikuwa iende ende.
Wewe mbona umesema black?
Sijui mi ni Wakanda.
Nani amekwambia sasa?
Yaani mi si ni msee wa nini?
Anatetea Mike. Anatetea Mike.
Mi si ni Mike pia ni ya black.
We
Yaani mi ni msee.
you're a racist.
Mi si ni oh, mi hizi niko hapa hivi for the black.
We ni racist.
Free up black people.
Search your soul bana.
Mi si niko zile za free up black people bana.
Free all black people. Yeah.
Jameni.
So tukiwa hapo kwa hiyo mambo ya hizo vitu, aha, hapa ndiko na kitu nilikuwa nataka kupingana nayo. So kwa church kuna hii preaching yenye ilikujanga, I think ni Matthew 5:28. Yenye ilikuwa inasema ati if you look at a woman lustfully, usha sin already.
Mm. Already.
Sio ni adultery.
Mm.
Bas, si ni adult. At the end of the day hii kitu, so me like nilikuanga na hiyo nini ya yes ni adult, si ndio? Lakini at the end of the day kila msee anakuanga hivyo.
So usha commit sin, ndo maana kila siku kila mtu ana committingi sin.
Mm.
Hata ukiangalia gari ya mtu uitake tu, usha covet tu
Bas.
You do not covet.
yani.
Hiyo nayo iko 10 commandments bado.
So at the end of the day yani ndo maana tu ziko hapo yani.
Hii tena hauta wanasemanga aje?
Si hata
Hutaikuwa mzuri.
Hakuna msee righteous. Ah, wallahi.
na mada hadi kwa Bible, mada ikuangi ati kwenda ati kuua msee ama nini. The moment ushachukia bro yako, ushachukia size yako, beshte yako nini, hiyo ni mada.
Mm.
God damn.
So kila day tuna commit hizi vitu zote, na ndo maana saa zingine yani
Ni neema tu hiyo tuweka. Unafaa ujue tu hivyo. Grace pekee ndio you to sustain. Juu huwezi kuwa mzuri.
tusha fall short of glory yani kila msee.
Si bado kuna verse ingine inadai hata nini nini mbele ya Mungu, yani hata udu nini poa. Hata usaidie sijui the poor, usaidie sijui the sick. Yote ni
Utafanya tu makosa yani.
Juu at the end of the day hizi vitu zote, hata ukue mzuri aje.
huwezi kuwa mzuri yani.
Hata ukue mzuri
Huwezi
Mm.
aje, hizi vitu bado zinakuhunt tu.
juu kama sisi machali uone tu gari imepita, gari zote.
Na already nishadai hiyo eh.
Asha specify.
Gari zote.
Gari zote.
Gari uone tu imepita tu hivi, walai.
Hiyo hiyo.
Hata mtaitana, cheki hiyo gari, unaona hizo miguu?
Mm.
Unaona nini? Sasa unasema naweza dai gari kama hiyo.
Mm. Mm.
Unaona?
Unaona hapo mbele?
Bana.
Kuna nini?
Hii si gari wanaongelelea.
Ni gari kwani ujaiona hapa mbele Mustang venye kaa fiti bana.
Si tunaongelelea bana hapo kwa cockpit bado unaangalia, unaona
Unaona hapa naye hapa hapa hapa.
Kigonyi hapa rada safi.
Kigoje lazima akue ako fit. Yeah. So at the end of the day hakuna msee righteous. At the end of the day hakuna siku wewe unaweza sema ati yenyewe leo hata kama nimeshinda kwa nyumba sija sin.
Na kwani wewe ati ulikuwa unasema?
Hata kukaa kwa nyumba ni sin.
Pia yeye
Mbona unakaa kwa
But then
usilegeze.
nyumba?
tena ujue bado uko kwa hii verse ya watu lazy hawafai kukula.
Si ndio? An idle mind bado is the devil's workshop.
Lakini siku hizi unajua ukiwa kwa nyumba na ring light na nini.
Na ukomboka. Ukomboka bado.
Tena huko, by the way, tena huko idle.
Uko na mashabiki wako.
Uko na wasa wanakutegemea. Enyewe wasee bila wewe hawezi dishi.
Si ati nini?
Ni kubad, ni kubad.
We, ngori, ngori, ngori.
Ati sasa wewe kwanza ulikuwa unasema ati hiyo verse unataka kubishana nayo.
Sasa ni ile yenyewe unajua. Wow. Sasa nilikuwa nabishana nayo juu ya at the end of the day hata ukue mzuri aje.
Nataka tu kuangalia tu.
Kuangalia nayo utaangalia.
Unataka kubalisha uangalie.
Si hivyo, kuangalia nayo utaangalia, unaona? Kuangalia nayo utaangalia. Na hii ni kitu yenyewe hadi wao walikuwa wanajua. Hii hata ufanye aje, watu wataangalia. Property ya msee tu lazima utaangalia. Kuna msee tu anakuangalia hivi tu nyeksa anasema hizi dread hizi.
Ni unajua mbona hizo vitu zote ziliekwa Jose? Ni the impact hiyo kitu inaleta. Yani ukiangalia kitu ya mtu, it's either unakuwa motivated ama unakuwa jealous. Hizo vitu mbili. Most of the people wanakuanga jealous. Ni watu few sana wanakuanga motivated.
Si
Jealousy ndo inaleadingi kwa hizi vitu zote. Crime, nini, kwenda kuua msee, kwenda kufanyia msee mambo mabaya, hii yote inaleadingi to sin. Si kuangalia, kuangalia ina shida. Ni hizi impact zingine.
Hata pia ni lustful. Si hata kwa hiyo ya mdemi naambiwa ukimwangalia lustful yani
Lustful, utakuwa tu na thoughts zingine ngori. Wewe umeangalia demu ushakuwa, nini nini, ushaanza kupiga picha
zenye zitakulead.
na labda ni wife ya msee nini
zingine bana. So itakulead kufanya vitu zingine tu, yani ngori. So ni repercussions tu ndizo zinawekwa tu zisi happen.
But don't you feel like kwa hii society yenye tuko saa hii lazima wasee wa think kitu kaa hizo juu ukiangalia hata picha zenye wasee wanapost huko online, hiyo yenyewe tu inakupea tu hiyo nini thought tu yenyewe, unaona?
wasee gani?
Hakuna.
Kuna wasee, kuna tuseme tu venye tu imesema ati ukiangalia dem lustfully, kuna madem wanapostingi tu wakiwa wamevaa tu hivi, yani tu wamejiexpose hivyo, unaona?
Hapana.
Si wewe ndio make effort ya kutoangalia.
Si hata hivyo, unaona hata ukiona, hata ufanye nini, watu ni different.
Si mambo na kutoangalia, una scroll tu inakuja tu yenyewe.
Kuna msee hata ataona yuko huko yani.
Na pia algorithm net yuko mzuri. Kuna msee ule toa tu mainjini za ndae. Unaona? Kuna ni algorithm wewe unaletewa pia tu madem.
Unawaletea tu mademu.
Net ni mzuri design unaweza wanakujua. Kuna wenye watakuleteanga tu form za mainjini za magari nini, mandege.
Lakini najua nayo
Unaona? Hao ni ma mechanic sasa unaona?
algorithm inakusuggestianga at first ukiingia. Alafu sasa the more inakuletea kwanza ukilike hiyo kitu zinaanza kukuja for 30 days.
Watashinda si ndio hivyo sasa. Si ni hivyo yani.
So tukiweza fungua hii simu yako.
Si tutafungua after show, unadai tufungue saa hii nini?
Exposing, yani inaitwa exposing nini?
Hello.
Yeah. So majamaa,
Rada.
hebu by the tupeni one motivation yenye umekuwa nayo like juu tuna come to the end of the year. Motivation, yani kitu moja tu umelearn yenyewe hii mwaka. Unaweza sema yenyewe hii ina move nayo hadi 2026. Kaa una ujue uko na few days, few months kutafuta.
Ya kupata motivation.
Si lazima.
Si bora yake nimefika hapa, sio ni motivation enough yani. Ama rada.
Tugadheru.
Na hiyo ni deep. Wa.
Motivation.
Hebu tuambie yako.
Nani? Siko keep pushing.
Nini sasa imekumu?
Hiyo kweli umelani mwaka, umelani miaka zote.
Hizi.
Acha kutupima hadi wewe.
Inakaa bado na hii mwaka. Na ile bado yenye nilikuwa nawaambia at the end of the day stay alive. Usianze kusema ati mambo ya karma but itakulipishia.
Huyo msee ataomba forgiveness na ataforgiviwa. Na utakuwa ushakufa.
Kama hujaienda nini koti na kesi ya corruption, sahau kuomoka.
Lakini yenyewe ni ukweli. Hiyo ni kitu yenye iko.
Bana, mi kwanza jana nilikuwa na imagine, hebu niambie ati sasa siku moja ati niko na makesi kotini, ati nafaa niende ati kotini, ati sijashikwa lakini date fulani tinaenda niende
Na unafaa kwenda kotini.
Uko na hearing.
nisimame kotini, hizo hearing nini.
Na ukiwa nini, ukiwa lazima yani itakuwa ukiwa big, ukipata maganji zako lazima tu siku moja utaingia koti.
Kama Chris Brown venye hujipata kwa hizo ngori za ati sijui huwezi ingia London, sijui embassy inakusamehea, unakaa una perform unapata milioni 1, lakini 500K zinaenda kwa
Lazima.
Washachukua.
makesi. Sikuna maloya wamegojea do yako hivi nini nini, tena ulipe maloya.
Haya, waloya wamejaji vanjia hapo, wamekaa tu kwani nafikiria nani atawalipa?
Bana, wajenge do uende kotini unajitetea.
Si ni wewe tuna hizo makesi zako.
Wa.
Lakini hiyo ya corruption yenyewe ina make sense. Juu unapata tu msee amechukua ati ashaiba pesa ya gava 1 billion.
Bana.
Lakini fine yenye anapigwa ni ya 50M. At the end of the day ushaenda profit, ushaenda profit.
Hiyo kesi ishaisha. Si ati yako ameweka hadi hiyo do kando, alikuwa anajua hii nikifanya hivi lazima nitakujiwa, na nikikujiwa nikienda koti, asha advisiwa na maloya wake, utafanyiwa hivi na hivi na hivi, so
Kaambiwa hii weka hapo.
Bana.
umeshaeka doza kando.
Lakini tulisema shida ni DCI.
Shida ni DCI siku hizi wanashika tu watu wa Mangwai. Watu wa Ngara.
Bana jo. Kwani rada.
Huko Bungoma watu wawe. Hii inapitianga hivi na scroll naona sijui huyu ameshikwa na sijui ni ngapi.
Uliona wase walishikwa location tatu.
Kuna mwenye hata ali DSM.
The same same day location tatu.
Bana, au ni kupeana
Kuna uko kuna
Bana.
walijipeana hao.
obvious hao wote ni wakupeana hao wote.
Kuna wengine kuna mwenye alishikwa na tire 30. Tire za 30 si ni zako za kuseti. Mi si pedi tire 30. Sasa hizo unauzia nani? Onye unashikwa na magunia hao ndio. Ona ni mapedi.
Bas, hii bana wa.
Wa kwanza alishikwa nini Tao. Wewe wa Nairobi, huyo mwenye ameshikwa Kanairo. Alipeana hao wengine wote. Hao wengine watatu.
We.
Huyo mwingine akaende, huyo wa kwanza alishikwa Umo.
Umo kuna wa umo.
Akashikwa Umo. Huyo mwingine sijui akashikwa sijui wapi. Alafu sasa place yenye inatoka Bungoma. Inatokanga tu hivyo Bungoma.
Oh,
Huyo akapatiana mwenye sasa ako nazo sasa kibao, wote wakashikwa.
Hadi wanasema siku yenye hizi vitu zinasafirishwa.
Bana.
Ai.
Juu zote zinashikiwa tu kwa barabara tu zikiwa kwa unaona hadi mwenye alikuwa amejifunga huku kwa boda.
Kuna yenye ilishikwa ka box. Mangoi.
Amejifunga hivi.
Guy.
Hebu sasa niambie huyu angejulikana aje kama si kusetiwa.
Na mwenye aliyeko kwa box, unaona tu tuniso tu box.
Na mati.
Ameikava kwa mamtumba nini nini. Yaani ni kipasel huwezi fikiria.
Na ule
Obvious.
Niso hizi rukina sako hizi nani atajua?
mwingine wa Clean Water, hadi wa Clean Water alikuwa ameweka ngoi ndani ya Clean Water.
Buni nani anajua?
Alafu akienda anakuja tena simamishwa.
Yenyewe watu wanapatiana bana.
Hapana.
Marats ni wengi.
Wachane na ngoi bana. Na
Jameni.
Lakini at the end of the day to promote drugs.
Si ni vitu tu zina happen yani, hadi wewe unaziangalia tu hivyo unaona.
Si hata walisema wana ya nini?
Hadi Mathe Wangara si alitoka. Si alilipwa.
Nani anaweza kaa?
Nafikiria ati anaweza kanda.
By the way, huyo si ndo nilikuwa si yeye ndo alikuwa wa kwanza na alishikangwa sijui na mango hizi za milioni ngapi.
Hizo hata zilikuwa kidogo.
Hadi pesa.
Gani ati alishikwa na nini? Hizo wachana ngoi wewe. Gava jo piganeni na kitu ingine bana. Lakini hatutetei drugs bado.
Jameni.
Si hadi pombe ilipitishwa.
Msitu misquote.
Pombe ziliambiwa sijui 21 years. Alafu zikakataliwa hadi kwa nini?
Bana.
Wase kuzipromote kwa social media.
Wasanii. Sasa wadu hawa promote sai.
Si ilipitishwa? Si ilipitishwa hiyo bill?
Hey, ushaisikia nani? Mwongelele hizo mambo nikakumbuka. Ushaisikia yani mtu kuzo yako. Unaona kuna vile sasa mnakuanga ati zile nini? Nitoaje? Meeting. Kuna tule tu meeting tunakuanga yani unapata form. Unasikia maybe auntie yako akiambia mzazi, jana tulishika nani, alikuja home kama amelewa. Nini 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 nini. Sasa ni kuingililiwa tu, anaingililiwa hapo. Na wewe tu uko hapo wewe unapewa story.
Akiwa hapo.
Ati yeye nani amekuja jana kama amelewa.
Na mlikuwa na yeye.
Kumekuwa na ngori nini.
Ati tulikuwa naye si aliniacha kejani. Sasa unashangaa. Sasa unamkemea.
Alikutoka.
Bana, si vizuri, si vizuri.
Mbona
Alafu ukimaliza unaenda unampigia unamuuliza, yani mlikuwa form?
huwezi?
Bana, huwezi nishtua.
Guy, guy, guy. Huwezi niita.
Huwezi niita bana, mnanitoka. Jameni.
Kuna ingine tulisikia hii ati mdemu ameenda kutoa testimony. Sasa ati ana testify ati kuna kuzo yake alikuwa kwa addiction
Anatestify.
Aya.
ya alcohol. Unaona vizaa jembe kuna mori wangu wa kama kuzo zake zile chacho huenda hizo ndio sawa uletea kuzo yangu bana
Anaenda tu.
Ati
ako addicted wa
Siku wako pale tu kwa church hivi tu. Hey, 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 hey.
watu wanapiga tu
bana.
Ni makofi tu.
nini?
Siku ameseti tu kadawa hapa. Nimeweka hivi.
Mi nasemanga ukifanya kitu kimoja siku moja usikie yani hiyo kitu imekuumiza, unataka kwenda kuconfess, usiniingize kwa stori zako.
Usiniingize wala hadi mimi wajiseme tu wewe.
Kaa tu na shida zako.
We kale na nini zako bana we.
Ukishikwa ni wewe.
Bana.
Bana mi usiniingisha ati mi na kuzo yangu tulikuwa na wewe. Mi si wenu.
Hapana.
Ati hadi Scotty. Scotty kwanza ndo alinifunza.
Murio wangu fulani.
Bana.
Bana. Kama tulifanya kitu kwa siri ibaki hapo.
Let the sijui inasemanga ati sijui let the nini ibaki huko.
Unajua mnafanyanga vitu na watu alafu siku moja nasikia kukua. Ni kama ule msee mwenye unamwambia kitu yako alafu ameanza kukata.
Kutestify.
Unaenda kwa bukla, kwa counter, ako tu pale kwa counter anapewa tu nini zako, wewe umekaa maybe kwa
Bana. Hadi.
Ni mashots, mashots.
meza ingine, anaangalia tu nyuma anashake kichwa.
Unaona hadi waiter ameanza kukuangalia.
Unajua washajipeana.
Unashangaa bana, we masaa ya kufika ya kwenda home ishafika bana, twende.
Ashakupatiana.
Jameni.
Waiter anakuangalia tu hivi anasema, hey.
Watu wache kulewa. Ukiwa na siri za watu usilewe sana bana.
Bana.
Hey, avoid, kuna limits bana.
Jameni.
Yikes.
Bana, unachora aje?
Tuingie mambo ya love, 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 love inakupeleka aje? Love life yako iko aje?
Nani?
Si wewe. Siku hizi unafurahia, una glow.
Kwani nishaikuwa tena kasirika, acha ujinga.
Siku hizi una glow.
Wewe acha. Nini nilikunywa aloe vera.
Aloe vera ndio inafanya ukue nini?
Anaanza kuchangamka kuglow.
Bana jo. Rada safi.
Rada safi.
Love life inakupeleka wapi aje?
Ati nakupeleka wapi?
Una hold on so tight.
Mimi na hold on bado so tight.
Sana imbia ngoma.
Bado una hold on so tight.
I'm holding on so tight. Can't sleep at night.
Haulali.
Ah bana jamani. Pressure that you will say goodbye.
Alo.
Si uliona hadi kuna wenye wanasema ati sijui marriage ubamba mafala.
Achana. Kila mtu uko na opinion yake.
Bana.
Yaani wewe acha tu na Sasa mi wao nistua venye wao isema ni kama ni fact.
Hizo vitu hazijai change.
Na ni opinion. Unajua kwa mtu explain kama yani ndio the truth. Na sio hivyo. Wewe hii ni maoni yako.
Bas, alafu hii ni maoni yako at the end of the day.
Hiyo ni maoni yako yani.
Na
Na shida hata ni wenye sasa wanaiekanga sasa, wanaitake yenyewe hii kitu ni ukweli, huyu msee anaongea tu ukweli.
Acha celebrity saa zingine wanakuanga tu na take so do. Hakuna kitu ya maana wanasemanga. We kawe ni msanii, kuwa tu msanii, acha kutoa advice.
Bana acha hizi. Usikuwa tena nani anaitanga nani?
Nani huyo?
Burale.
Bana.
Gele kama ni
Usikuja kuanza kutuambia ati kenye mtu unafaa kufanya. Juu ni take za udu saa zingine. Unapata tu msee anakuja anakuambia, sijui hufai kupata wakidi, sijui hufai kufanya nini.
Bana.
Ukiangalia ati sijui kama una do hufai kama wazazi wake wangefanya nini, wangegojea wapate do ndo wampate, hawangewahi mpata.
Hey, by the at the end of the day.
Unaona?
Yeah.
Mfano.
Like hii kitu hainanga manual yani. Wacha watu wafanye kenye wanadai.
Na still hata haina time ati useme ati sijui at the end of the day, hata ukisema ati sijui until pesa itatosha, pesa haitaitosha. Hiyo ni kitu yenye iko.
Pesa itaitosha.
Na opinion zako. Ng'ang'ana bana, ng'ang'ana hata ujiekee tu.
Pelekea route.
Hizo hizi ati marriage na bamba.
Bana.
Ni nani alisema hivyo kwanza?
Ati
Si mi sijui nani alikujanga na hiyo slogan. Ilikuwanga discussion by the way.
Kakikulemea.
Achana nayo bana.
Sisi ijatulemea. Yaani ile yenye ina work for you si lazima i work for me. Unaona?
By the way, hiyo ni kitu yenye iko. Juu nikaa sasa mshaachana na msee, alafu sasa ukuje uanze kuniambia ati huyo msee tulikuwa tuna date na yeye anakuanga.
Juu sijui all men, sijui nini, cheza chini, ni huyo tu.
Ni huo wako.
Huyo tu ndo
Ni huyo wako.
Huo wako ndo
Wengine achana chini,
huo wako ndo mbaya.
kisirani.
bana.
Huo wako bana.
Sisi wengine tumetulia yawa. Yawa.
Mabaki watu wawili wazuri.
Unaletea kila hey.
Na mimi niko included.
Unadai ni mimi na wewe, hawakuniambia mwingine.
Mimi nimejiongelea.
Hawakuniambia mwingine.
Mwingine
Sasa umemmeet,
Waliambia tu ni mimi na
ajiongelelee.
umempata.
huo mwingine. Huo mwingine sikuambiwa.
Wewe ni kaa tu sijui form.
Mimi niliambiwa tu kuna mwingine mmoja.
Na mimi ni mimi sasa. Uko wapi Jose?
All men, huko kwa all men.
Mimi siko kwa all men mimi.
Uko mtumiange uka example. Hiyo old man yenye unasema.
Mimi niko
Hey, ni huyu.
Na ukiacha usikuje anze kutupostia vitu hapo ati oh sijui nini. Juu unajua wasee wengi wenye wanakuja na hizi vitu ni wenye waliachwa.
Bana watu
Alafu msee anakuja na hiyo mambo ya kusema ati oh ubamba mafala, ati sijui oh lazima mvumiliane, sijui akikufanya.
nani ya changu jameni, kama hujaiachwa ama kama hujaiachana, hizo tu ni nini zako, ni trauma zako tu unaletea tu watu.
Bana jo.
Unaletea tu watu online.
Kweli wewe ni wewe wa kwanza.
Bana jo.
Na still but by the way hujaiona hii mentality yenye wasee wanakuanga nayo. Ukishapata celeb wameachana ama ameachwa, unaanza kusema kama yeye anaachwa.
Mi kwanza hata si hizo, mi kwanza ushaikuwa na msee mwenye anafuatilia hizo mambo zao nini?
Ni hizo form.
Couple goals.
Ai.
Lakini ubamba.
Mimi siwezi taka hizo mambo bana.
Unafuatilia. Jose anafuatilia.
Nilikuwa na zi kuna
Anafuatililianga hizo mambo?
time nilikuwa hapana kutoka Mungaiva ache sijaifuatilia zingine.
Si unafuatilia nani?
Ulikuwa unafuatilia Mungai hivyo.
Si anafuatilia nani?
Zamani.
Nani huyo?
Wanaitwaje? The Diana, sama ni the
Au
The
Bahati.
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 Si huja Jose ni fan sugu.
Yaani wewe ni uko hapa kwa si hata kioo ya jamii, uko hapa kwa hizi kamera na nini na nini.
Kioo ya jamii jamani.
Unajua kila kitu yenye yuko behind the camera.
Bana.
Unajua kila kitu yani.
Lakini uko tu hapo.
Na
Ushaisoma hizo ma comment kwanza?
hizi vitu zote zinakuanga planned before kila kitu.
Bana.
Na wewe tu uko so much invested tu hapo ukiangalia tu uongo ikitungwa.
Bana.
Alafu watu wanakuja kukuprojectia vitu zenye sijui uliona kenye Bahati alifanya. Wewe ndo uze uchi. Acha mambo.
Pia sana. Kuna hata Quincy anauliza mbona unasema ukweli bana. Ujue.
Bana.
Lakini at the end of the day I think kuna couple fulani
Niaje Quincy?
Niaje Quincy?
Hello.
ni aje kuishi.
Ati Quincy.
By the way, hukuona kuna couple fulani waliachananga alafu akaanza kusema
We hatukuona, we ndio uliona.
Si kuona.
ilikujanga Nairobi Gossip akaanza kusema ati hizi vitu zinakuanga, yani ni vitu tu washa plan.
Hizi vitu zote yani ni kitu
Kwanza sikuna wenyewe sijui wao wachana ndio watoe ngoma.
I think hata ni Flaqo.
ndo watoe ngoma, sijui watu wafanye
Wewe uje hiyo si ni kukuwa psychopath.
Akina nani?
nini.
Lakini obvious kunao, yani hakuwezi kosa move kaa hiyo. Hiyo move unaweza pull ati ye sijui tu wameachana, sijui wamedu nini.
Kidogo kidogo baby bump.
Mi kwanza naonanga watu wenye wanafuata hizo vitu wako na nasikianga tu ni pande juu ya nini KICC, niruke chini ndo nifikie IQ yao.
Alafu sasa
Wewe bana, jenye IQ naye anako.
IQ iko huko chini kabisa, yani hakuna, yani juu yani uko tu hapo, wewe ni mtu mzima, unaweza enda na upate manzi yako na mkuwe tu na kitu yenu, lakini wewe unataka kukua na ati nataka kukua kama hawa watu.
Anako. Bana. Yenu
bas. Sasa
Jameni,
Alafu hawadu makosa, unajua kitu moja?
hiyo ndio ubo.
Hawa wadu hiyo ni mboka yao.
hiyo ni mboka yao.
Juu vitu mingi wao do, probably kuna watu hudu hizo vitu kijani zao, unaona, na wife zao ni venye hawajirekodingi.
Yeah.
Unaona? Lakini za wale
Kila kitu relationship ama anything, hadi friendship ama anything, ama hadi kuna maisha bila internet.
yeah.
Unaona hiyo yenye unaishi saizi, kama kamera haziko, kama una tenje, hiyo ndo life yani. So behind these cameras zikiswitchiwa off, hao wasee ni watu different.
Obvious.
Wakikuja waanze kuongelea battles zenye wamefanya nini, zingine hadi huwezi weza kufanya kuvumilia, ama zingine hata huwezi weza kugo through yani.
Lakini wewe unataka tu kukua, hawa watu wanapostingi, wanafanyanga nini, ujui kenye ina happen behind camera.
Amegiftiwa sijui gari.
Wewe unaomba tu God, nataka kukua kama hawa, nataka kukua kama hawa.
Eh.
Eh.
Mna confuse hadi nini, guardian angel anashangaa.
Hadi Mungu na bana.
Wewe unajua kenye unataka kweli?
Bana.
Unakuja kuinherit mashida za watu juu wewe unataka tu kukua kama watu wengine na ujui shida zenye wao wanapitia.
Bana.
By the way, alafu unajua ina projecting ile mambo ya hadi sasa hawa wasee wenye wanawafollow, akiingia kwa relationship anakujanga na hiyo mentality ya yenyewe nataka life kama ya wale. So the moment amekataa kufanyiwa kitu kaa hiyo, anaenda kutafuta kwa msee mwingine.
Bana.
Hayo watu hunishangaza. Yaani umepewa nini yako yani.
Ati tuende sijui tukiss kwa rain. Bana mimi nigonjeke homa.
Ulipewa nini dominion we peke yako.
Eh.
Bana.
Hamkupewa mbogi, ulipewa we peke yako dominion.
Eh. Eh.
Yaani unaweza kuwa anything you want to be kwa hii maisha, alafu unataka kuwa kama mtu mwingine.
Bana. Bana jo.
Na siku hata huyo msee mwenye unataka kuwa kae, kuna mwenye pia anataka kuwa kae.
Hai, jameni, watu waache tu mchezo. Yaani unaweza kwa hii maisha hakuna kitu yenye huwezi kuwa. Kuwa tu wewe. Ukisikia mse kama Nelson Mandela alikuwa tu yeye peke yake, hakutaka kuwa mse mwingine. Hao wase wote, watu wote wa big hawakutaka kuwa kama wase wengine. Yes, walipata motivation kutoka kwa watu. Obviously lazima kuwe na motivation yenye inakupush ndio ukuwe mse mwenye unadai kukua.
Yeah, obvious at the end of the day.
Lakini hawakuwa wanataka kukua kama huyo mse. They can only be one.
Nelson Mandela.
Exactly. Hakuwezi kuwa na mse mwingine kama yeye. Hadi Messi, hadi uanze ball saizi huwezi kuwa Messi.
Hauwezi kuwa kama Messi. Yeah.
Huwezi.
Anaweza.
Hakuna.
Hauwezi kuwa kama Messi, labda ukuwe tu kama wewe, Jose.
Lakini unaweza kuwa, acha nisilete hiyo joke hapa.
Huwezi kuwa Messi yani. Hata huwezi.
Acha nisilete hiyo joke hapa. Yeah.
Jameni.
Na what do you feel about hawa wasee wenye, yes, mmekuwa marafiki. Sasa si ni kama mimi na Nyoix. Tumekuja alafu sasa mabesti.
Mabesti.
Unacheka nini?
Si ninyi mnaitana mabesti hapa.
Uko na ujinga wewe Jose.
Alafu tukosana na yeye, alafu sasa nianze kuja kumexpose. Una feel aje kuhusu hizo vitu?
Hivyo ndio
Tushakuwa marafiki sasa na yeye for the longest, alafu sasa the moment tu tumekosana, tunaanza sasa kuleta hizi mavitu kwa online sasa.
eh,
Yeah. Asema my best alikuwa.
sitaki ujinga. Lakini hiyo pia yuko tu ufala. Yaani hiyo emotional intelligence kote alikuwa anaongelea yani ni kuna wenye walikosana na wanitango nani?
Nani hao?
Mulamona.
Oh, na Ruth K.
Sasa pia hizo form hazidaingi.
Sasa kwanza mkiwa na mtu involved bana, hizo ni vitu zingine ngori.
Bana.
Yani
Yaani hizi vitu ng'ang'aneni mdeal nazo tu privately.
Venye tu mlipatana.
Sasa ukishatuingiza, yaani unadai sasa tu discuss umorio yenyu.
mimi naona internet hadi ikuangi real place yani.
Unajua sasa hivyo ndio unataka tu do.
Internet haijai kuwa real place yani. Si real place. Unakuja kufanyia nini strangers?
Bana.
Kuseek validation kwa strangers. Sisi hata hatujali bana. Mwingine ako kwa mjengo tu ana type, bana hii kitu imenibamba, sasa anang'ang'ana na maisha yake. Mwingine hadi hana mattress, amelala tu chini.
Bana. Bana.
Yaani wase wanafanya tu vitu different different. Wase wengi hadi hawajali. Ni kucomment kama wameenda.
Bana.
Obvious, hiyo ni kitu yenye iko.
Lakini kuna watu huko wako invested passionately. Passionately. Hadi unashangaa.
Naomba tu nisikue tu hivyo mimi.
Hadi unashangaa kaa kuna nini nimesahau. Kama lakini kama venye Munga udai na rapa mwingine unajua anaitwa Jid. Cheki kama ni beef tuko nayo personal. Kaa mtaa.
Bana, siwe no umo.
Unaona? Yaani hata usijaribu kwenda kurekod ngoma unidis.
Bana, kuja.
Come to mtaa, unaona? Come to deal nayo man to man, face to face, ndio. Lakini kama una feel hii ni beef ile ya nini nini naweza rap vikali kukuliko, twende kwa beat.
Ya music tu.
Twende kwa booth yani.
Tuifanye tu kwa beat, hii ni ngoma, tuifanye tu ngoma juu hii ni for the love, for the music, for the show, si ndio?
Beat moja tu.
Lakini hizi zenye ati za personal hivi una feel nini nini nini, come to mtaa.
Bana, nitakokota.
To deal nazo hizo za sijui ati online nini, hizo achana nazo.
Lakini at times social media hudanganya watu bado.
At times inadanganyanga watu. Yaani unajua ukiwa like sasa ukiwa tu kwa mtandao wase wanakupea hiyo hype na hiyo psych, lakini at the end of the day wewe ndio uta face the consequence ukiwa peke yako. Juu kama leo.
Naonanga vijana wadogo wakirant hadi niko zile za sawa. Unajua hadi wase wenye hadi wanakuanga wamejiamini wao ni maji ama nini, hata huwa wabongi.
Yeah.
Si ndio?
Obvious. Obvious.
Ushaiona Dhegi ati akikuja ati ameweka kamera hivi anasema ati mimi nishaifanya.
Na ring light.
Ukishaona mse tu kama wewe unajua tu wewe ni kurant tu, una rant.
Na ring light na zinaitwa ni filters. Alafu hadi una diss watu.
Mafilters bas.
Na unataka kuja kuambia wasee sijui nini.
Hadi kuna wewe wacha ujinga. Guy.
Bana. Unataka kuuzia watu uoga, haiwezi happen.
Si leo, not today.
We ni mtu wa TikTok tu yani.
Yaani TikToker tu. Endelea tu na TikTok zako.
Hello.
Endelea tu kupeana chai huko.
Umeona hiyo beef ya Toxic na nani?
Na huyu jamaa anaitwa je? Tips.
Ulumorio.
Wapatelo.
Pia Patelo.
Patelo washaanza beef.
Aya,
Patelo sana ya Patelo zake na venye zake ni yani aje.
wameletana juu.
Waliletana juu.
Social media ama nini? Face to face.
Kwani ni wapi kwingine?
Si obvious ni social media.
Hizi vitu zinawezi.
Zilikuwa ndani walipatana face to face.
Ai, wapi?
Ah, hatujafika hapo.
Hawajafika.
Watu na Patelo si ni watu ni Waislando ama?
Unajua Patelo alikuwa anasema ati lirikali ati anaenda kuambia wasee mpige vida bure. Sasa hiyo ndio ati ilikuwa ngori. Tena sijui ilianza lini? Ilianza na nini? Oh, ile de nani inaitwa nani?
Tips je ama?
Hapana, Lyrikali alikuja akasema mambo ya
Oh,
Mlingo.
nini ya Sanka, akakuja akasema the
hizi manini?
Ah, ah, ah.
only person mwenye anaweza ni advice ni nani, lakini hawezi ni advice story ya nini ya ngoma. Mimi hata sikuona hiyo ikiwa kitu mbaya, yani ni kitu tu fiti, lakini hiyo ni point yake.
Si hata mi naona hiyo ni kitu fiti.
Sasa huyu mwingine ndiye alichukulia kama ni kumshukishia.
Zi unajua na yeye anaichukulia juu ya pia yeye ni msanii, so pia anatafuta hiyo clout bado.
Haya, leo jana ameulizwa. Sasa wewe na hizo nini zako zote hatukujui kama mnisa.
Yani yeye, nani alidai hivyo?
Ni Toxic alimwambia.
Hatukutambui kama mnisa.
Asiwaingie tu kwa beat moja tu venye tu mmesema.
Mimi naona hii kitu tu imaliziwe tu kwa booth tu yani.
Lakini kama ni personal, si kama yeye tuingie tu booth, unaona pia Toxic wajibu vizuri.
Ujue ni nani?
Cheki, ingieni mrecord bana.
Tuingie booth, wekelea kazi.
We record ngo, wacha
Wekeza.
Mboka doba.
hizi story zingine.
Mbona unaweka emotion?
Hizi zingine acha tu nazo.
Bana, watu wekeze tu yani.
Na unajua bado hizi hype zote wanapeangwa tu na mafans kwa comment. Anaambiwa, uliona venye unaambiwa sijui nini.
Kenya ubaya.
Alafu akiambiwa kitu kaa hiyo anaanza kuforwardiwa. Sasa hizo ndo sasa zinaanza sasa. Inaanza kuwa sasa ni personal sasa.
Mi hata mi natafuta beef na mtu yani, ndio tukuange tukisolve hizi vitu kwa nini?
Kwa booth.
Kwa booth.
Kwa booth.
Si mdisiane na Jose.
Mi kwangu ni rough bana. It's so rough. I will be barely
Si udis
Kenya
holding on.
basi Toxic.
kuna jamii.
Dis Toxic.
Sikia, Kenya kuna shida moja na Wanisa. Wanisa wengi, the only way wenye wanasolvingi vitu zao ni kuchukua kamera, kufanya nini?
Ingia TikTok.
Bana.
Kuingia TikTok kama Vulai, kuanza kutusiana, huyu msee sijui hatumtambui, huyu msee sijui nini nini nini. Lakini lyrically hakuna msee mwenye analeta hiyo nini kwa game yani. Hizi kitu inafaa kuwa kama politics. Unaona politics, msee mmoja akirusha kitu, huyu mwingine lazima arudishe yani. Ndio bana, ndio hiyo kitu yani ikue live.
Majuu mtu record album.
Hii ni music bana.
Hebu niambie unadisiwa na ngoma moja unatoa nne. Nne ma 6 minutes.
Ama hadi Nyash venye alitoanga nini album ya ngoma 7. Zile za kina Silencer.
Hiyo design.
Sasa huyo ni Nyashinski na yeye
Hizo ama si dis Nyash.
Mwanze.
Dis Nyash.
Nyash atakumaliza.
Dis tu Nyashinski basi.
Nyashinski atakumaliza. We.
Atakuanzia kwanza na moja ubaki silencer 2.
Na bado je, bado kuna ngoma zingine 6 bado.
Bana. Ama atoe silencer sasa. Atoe silencer kwa gun.
Atoe silencer ikuwe Glock.
Sasa inacheza.
Jameni.
Acha mambo we
Lakini yenyewe ni stupid kuargue na fools.
bana. Lakini wase wapige tu nini, kama ni doba tu ikuwe doba.
Ate. Mm.
Alafu kuna kitu yenye inanibamba siku hizi ni eti sijui kama nishaiongelelea hii story. Kuna huko 2023, 2022, sijui kama ni 2023 ama 2022, Eric alikuwa anasema mambo ya play 75% nini Kenyan music,
Oh yeah.
Oh,
na ameenda sijui parliament, amejaribu kupush, ameenda sijui wapi. Watu wengine wanasema ni clout, but at the end of the day
mm.
Ana make sense.
nini yake ilikuwa tu genuine, yani TV zilikuwa zina play more of
Eh, eh. Eh, eh.
Yeah.
hizo nini zingine kuliko local.
Za Naija nini?
International.
But sasa kitu moja ni kama alikuwa na force watu kusikiza Kenyan,
Mm. Hivyo ndio watu wanafaa do.
juu wasee hawakuwa wanasikiza at the end of the day. Sasa hizo gengeton ilikuwa imerudi chini nini, tuseme tu kweli, si ndo tuliua gengeton, si ati ni Wanisa walikuwa wanajituma, si tulianza kutupa negative comments, huyu afanyi hivi, huyu afanyi hivi, vijana wakakuwa demotivated, hizi nini zikaacha kufanya nini, do ikaacha kuflow venye ilikuwa ina flow tena, ndo hiyo COVID nini, hii kitu ikakuja ikaenda chini, unaona.
Mm. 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 Mm.
So walikuwa wanajaribu kuchampion for 75% ichezwe, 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 ichezwe. Fast forward 3 years later, 2 years later, imekuja tu naturally.
Sahii inachezwa.
Walai.
Natural, yani si ati kuna msee mwenye amejaribu kufanya nini ama nini, imekuja tu naturally.
Mm.
Design yenye kwa kila space kuna watu tu wenye wako hapo.
Mm.
Kina Kinoti wako na mtu wao, wako na kale tu kasakol kao kana wasikizanga.
Mm. Bana.
Obvious.
Kinoti aliweka nini KICC, hakuna msee mwenye alikuwa anamjua sana, imejaa.
Mm. Mm.
Mi naona na NGC nashangaa, huu ni nani?
Mm.
Ameshajaza, yuko kwa mainstream vile, lakini ashajaza.
Walai.
Kina Motoria the same, washajaza.
Mm. Mm.
Na still bado hata hawabukiwi, hawatafutiwi manini na mapromoters, mashows na nini.
Wao tu ni vako yao, wako na kale kasakol kao kenye kana
Ni
Mm.
wasikiza. Enda Spotify, Nyoix ako huko.
Bana.
Yaani wasanii wengi wako wasanii wengi yaani saa hizi si kama kitambo. Kimbokto ulikuwa unasema Spotify ni ya watu wa majuu na nini na nini na nini.
Eh, bana,
Obvious.
Saa hizi Wakenya wamejaa Spotify, yani kuna playlist mingi ziko huko, kuna doba mingi.
bana. Mm.
Yani kila msee ako na kale kasakol kake.
Mm.
Plate hii plate sasa saa hizi ni kubwa design, kila msee tu anaweza dishi yani.
Mm. Bana.
Hakuna haja ati ya kujaribu ati kudominate.
No limits.
Hakuna limit.
Mm.
Hakuna limit.
Lakini at the end of the day sasa shida inakujanga na pia mentality za watu. Ati lazima ucheze place fulani ndo wenyewe ujue wewe ni msanii. Lazima sijui ufanye promotions na nani ama ufanye ngoma na msanii mmoja ndo wenyewe ati ufike sasa hizo levels bado.
Si hadi lazima. Hata kitu yenye inanibamba na msee kama nani, kama Lyrikali ni eti yeye hadi doba zake za kwanza zenye zimehit hajafanya na wasee hadi wanajulikana.
Bas.
Bana.
Hakuna doba yake hadi moja amepiga na msee mwenye anajulikana.
Ah.
Hawa si wote ni watu wenye walikuwa wanapiga tu doba na wao wakakama tu pamoja tu saa hizi. Na bado hadi saa hizi akiwapea doba bado itaendelea tu, itakuwa tu bigi.
Eh, bana.
Hey, by the way, kuna kitu poa kaa hiyo.
Hawa si wakubwa, kuna kitu kubwa yenye wanaduingi.
Mm.
Watakuja wakuwekee lines hapo nini, ngoma tu itrend mara moja, lakini
Mm.
At the end of the day utaachwa peke yako.
utaachwa tu hapo peke yako.
Utarudi tu na fans wako tu.
Ni watu wangapi kina Stupid Boy wamepiga doba na kina nani?
Bana jo.
Unaona? Bado haijafanya nini. At the end of the day, yani motivation lazima itoke tu kwako, si watu wengine.
Kwako eh. Eh.
Lakini still at the end of the day hata time yako ikifika ishafika.
Mm.
Alafu unajua pia bado wasanii tu wanachukiana tu wao wenyewe kwa wenyewe. Unaona?
Mm.
Wanachukiana tu wenyewe kwa wenyewe. Alafu mkiwa sasa hizi mavikundi hivi tu, wasee wanaanza kuwapea tu.
Kwanza kuna hii record label imemaliza vikundi. Yenye ilimaliza gengeton yote.
Gani hiyo?
Sio hiyo record label hiyo fulani.
Yenye walikuwa wanatumia.
Gani?
Sio.
Kwani ni the Illuminati?
Wanataka tuitwe cyberbullying hapa.
Eh, ngoja. Kwani ni gani hiyo mtaji?
Wanataka tushikwe na cyberbullying na hatuna lawyer.
Ni gani hiyo mtaji?
HAO hatuna lawyer bana.
Record label bana imemaliza nini wote. Magengeton kutoka Ethic, kutoka nini inaitwa aje?
Mm.
Sailors.
Sailors.
Mm.
Ndio sasa hii yenye unasema hii unaona kama hizi unaweza nini jininia kwa ma streaming site nini.
Zilikuwa gani zingine? Boondocks.
Yaani kuido independent.
Yeah. Solo artist.
Lakini unajua shida ya independent ni eti inakuletea nini mingi sana.
Cost itakuwa mingi
Cost ni kibao. Yani shida moja ya hawa wasee wote ilikuwa nini moja. Kujaribu kwenda kwa record label moja nyinyi wote. Artist wote yani wa Gengetone wako hizo vikundi zote ziko kwa nini moja.
Bana.
Record label moja. Hii record label inataka ku make dough. The only way yenye inaweza make dough ni kufanya nyi wawili mpigane hapa katikati. Kuna msee mwenye alikuanga majuu, alikuwa anafanya nini hii boys band.
Oh.
Hizi za kitambo ilikuwa inaitwa sijui
Westlife. Westlife.
si Westlife. Kuna boy band fulani ilikuwa si Boyz II Men, kuna si One Direction za kitambo na huko 1990 something hapo.
Boyz II Men. One Direction.
Sasa huyu msee wa nini wa inaitwaje?
Backstreet Boys.
Aliona beshte yake ako na ka group, ameform ka group, anapata do. So yeye hadi hakuwa kwa music. Yeye alikuwa scammer. Alikuwa anadanganya wasee, oh, leteni do yenu ni wainvestie, oh sijui nini nini nini. Alafu wanatoka watu do in the long run yani. Sasa ikabidi amekuja kwa akaona hey, kitu inaweza nipea do, acha niingie hapa. So akaenda akarecruit vijana sijui ni watatu ama wanne. Akakuja akaingisha stu nini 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 nini, wakapiga doba, wakaweka album. Album ya kwanza uza sijui copies ngapi, milioni ngapi.
Kakula.
Akaona hii kitu imekuwa fiti. Akaenda akatafuta, wakaendelea tu kupiga.
Yeah.
Lakini hizi nini zao, do zao, kwa ukienda kuangalia Google ama uende usearch, sijui siku hizo walikuwa na search na nini.
HTTPS.
Wikipedia. Akienda kusearch unaona yani hawa wasee kuna do yenye wanapata, but in real life huyu msee hapatia hawa wasee do.
Oh.
Aliwafanya wa sign contract zingine zenye hakuna do yenye wanapata. So utapata wameitwa place, wameenda wamepiga deal, lakini hakuna do yenye wao wanapata. Unapata in 2 years walikuwa wanalipwa kama, unapata msee amelipwa $10,000 in 2 years. Na huyo ni msee ameuza mamita.
Bana.
So do zote zinaenda kwa huyu msee. Huyu msee akakuwa greedy, akaenda akafanya nini, akatafuta ka group kingine ka watu. Akakuja, hakuambia hawa wasee wengine. Akaenda akawa coach, akawafanya nini. Wakakuwa sasa bado wanauza copies mingi yani. Hapo katikati unajua kuna msee anajua yeye ndiye ana manage na hii ingine.
Yeah.
So the only way yenye anaweza kufanya nini ni kupiganisha hawa watu. Anaenda anawaambia mnaona vile hawa wanafanya, sijui nini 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 nini. So nyinyi mnasikia mko na beef na wale watu wengine, mnawapiga mjui ni wao bado wanafanya nini.
Bana.
Wana manage na msee mmoja, nyinyi wote mna manage na ni moja tu.
Oh, production yote tu ni moja tu.
Hata si production moja, ni mtu mmoja na wa manage nyinyi wote wawili. Lakini akiwapiganisha the more anapata do zake. So yeye anaendelea ku get rich the same way. Sasa nini mtaani kuko yani.
Yeah.
Hiyo record label hivyo tu ndio ilikuwa inafanya. Na in the long run kama hawa wasee hawakumake do, hakuna importance yenye huko yani hapo.
Oh. Si J. Cole pia alijitoa kwa ile beef ya Kendrick na Drake. Hadi ile ngoma alitoa baadaye, ilikuwa inaitwaje? Alikuwa anadai kwa hizo lines ukizisikiza, si anadai hivyo, sasa mtaniingiza kwa beef yenyewe inamekia wasee kadhaa do.
Obviously.
Unaona? Ati juu mimi sasa nitaluza bro. Unaona na vitu hata mi hata si kuingia kwa hii mziki juu ya si kuanza hii mziki ndio nifike mahali ati tena nianze kubeef na watu yani kwa
Juu ya kitu kaa hiyo tu. But sita alikuwa ametoa song alafu akaidelete.
ya kudiss yani hiyo siku za diss. Hadi aka apologize akasema hey, kila najua nyi wote mnatambua Kendrick.
Place yenye
Hadi mimi najua ni rapa mkali. Spirit yangu yuko pona na hiyo nini.
Heri hivyo alijitoa. Hey, they not like us bana.
place ngori iko yani hapo ndio wasee wanapatanga do.
We. Eh.
Everywhere, every time hadi kwa dunia, place yenye kuna ngori, place ikihappen kuna ngori hivi, Hapo ndio wasee jua kuna wasee wana profit. Wana
Yeah.
Obvious.
profitingi kukiwa tu na chaos.
Obvious.
Eh, eh.
That's the only place yenye unaweza pata opportunities mingi.
Kwa chaos kuna opportunity, yeah.
Hadi ukiona marapa wakipigana huku nje, ai, alafu usikie huu msee amekuja ameweka huu msanii hapa, alafu huu mwingine alete huu msanii the same place, jua hiyo place itajaa.
Mm. Mm.
Yeah, obvious. Juu wanataka kuona ati chenye kita happen.
Mm.
Sasa
But still at the end of the day venye tu umesema hiyo mambo ya venye alikuwa anawafanya, alafu venye alikuwa sijui kama nini nini. Si unajua hata Kenya bado kuna time ilikuwanga ina happen hivyo. Hawa tu ma influencer wanaanza kupromote tu mashamba mashamba mashamba. Alafu at the end of the day watu wanakuja wanatoka hizo do. Hawapatii mashamba. Lakini sasa unajua blame inakuja kwa nani? Huyu mwenye alikuinfluence.
Mi kitu hiyo huwa inaniboni eti kitu moja ni wewe umeenda kwanza hizi story za shamba na nini, na si ati hadi unaharibia msee mboka, lakini mbona unataka ninunue shamba yenye hujanunua?
Mm.
Bana jo.
By the way,
Umekuja tu umepata tu wase wanakwambia hey, tupromotie, hujaienda kwa hiyo shamba,
Mm.
hujainunua.
hujai buy, then unataka wase wengine wakuje wabuy. Vitu zikienda wrong, wewe unajitoa, hey, mi nilikuwa tu nafanya kazi yangu.
Eh.
Mm.
Like hizi vitu zote zikihappen unafaa kuwa ready ku take responsibility ya kila kitu.
Mm.
Ndio maana walikuita juu uko na following yani.
Obvious, eh.
Unless uko kwa hiyo Ponzi scheme yani.
Eh, obvious uko obvious uko pa.
Unless uko part of it.
Si mimi nakwambia kuna mdem kuja ati kutuzia sijui ati sijui shamba. Sijui ni si yenyewe hata hatuna mboka. Unaona? Sasa tukiwa tumesimama hapo, msee akashout huko ati kanjo.
Nyi ndo mboka.
Unaona? Yeye anatupanga hapa hivi amevaa vizuri nini nini sijui muende sijui unaweza lipa. Si unajua Kiswahili yao.
Eh, obvious, obvious.
Eh, msee akashout huko kanjo. Huo dem akataka kuhepa. Mimi kwanza nikamuuliza kwani wewe yuko legit? Unapotea nini? Unaogopa kanjo na unauza shamba.
Ndio unauza shamba.
Shamba.
Na si ati yeye ni hoka
Usipoona product, we jua we ndo product, we ndo mboka yani.
Bana.
Eh? Msee mwenye anakujanga anakuambia di kwa nini? Naonanga tu una scroll social media unaona wase wanakuja wanakuambia, oh nitakufunza venye unafaa ku get rich, oh sijui nini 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 nini.
within 24 hours.
Eh, cheza chini wa.
Vitu kibao, amekuuzia hope. Na hope saa hizo ni manzia wenyewe, ashapelekewa hadi dawari.
Bana.
Huko.
Ase huko wakali. Ushaenda zile sijui za ma AIM Global nini zile za tao.
Bana, M Global imepiga, inajua ilikupiga mrasta.
Ase huko wapi? Mi naye. Mi kitu ya kwanza sikuwa na hiyo do. Unaona?
Yeah, huko na punch.
Shida ni pesa.
Na kuingia tu hivi, kuingia tu huku hivi. Mi already nilifeel hii hapa naye mnaibiwa live.
Naenda kuuza madawa huko nini.
Eh, sijui ati use dawa gani. Sasa murio mwingine akadanganywa huko ati aende. Sasa ajui tao. Akaniambia nimpe. True story, akaniambia nimpeleke. Si mimi nikampeleka.
Tujakataa ni true story, sio?
Mimi nikampeleka.
Zii, ni true story lakini sasa ina depend ya nani, eh.
Usikie nikampeleka. Eh, sasa umekaa hivi, kuna msee pale na mic ni na bonga. Sasa huyo msee, huyu muri wangu ni kali koni, hakuniambia. Ile line najua ilimuweza.
Kwani unaweza sema?
Ule msee alidai ati makosa yenye utafanya ni ukitoka hapa nje usikize marafiki wako wenye hawana pesa.
Sasa kaona wewe kwanza wewe una, sasa hizo wewe hata una bob.
Ati umori wangu si yes ndio amenilipia fare kufika hapo.
Wewe sasa hadi hawezi kusikiza.
Umori yani anajua live eh. Hiyo line kama ilimwingia kwa akili, niko sure alikoniwa. Ati sasa unasikiza mtu ana pesa akusaidia na nini?
Ukikoniwa huwezi, ai, ukikoniwa huwezi ambia msee.
Sikuwa wewe sasa ndo rafiki hauna pesa. Wewe ndo rafiki mwenye hana pesa.
Utakuja kuisema later. Hadi wewe siku moja utakuja tu kusema huyo msee mwenye umetuambia alikuwa wewe.
Eh, alikuwa wewe.
Ni character tu imechange, lakini
Ah, wapi jo? Ah, cheza
Lakini hujaikoniwa.
Eh?
Hujaikoniwa.
Ah, sidhani.
lazima uwelcome jiji bana.
Na wewe hujaikoniwa.
Ai, akukosangi.
Ah, ile nishaibiwa yani inaitangwa nini? Ile ile kimabavu ile yani inaitangwa nini ile ya yani ile umenyongwa nini ile wizi mbaya.
Kiforeign. Wizi wa kimabavu.
Aya, washai kupiga
Hiyo ile ya kunyongwa
Walai,
9.
ile umenyongwa hivi hii nakumbukanga niliinuliwa hivi yani.
unapiga nduru.
Mwili mzima watu kama watano.
Alikutoka nini?
Nilikuwa tu na kanion katenje.
Kakaenda.
Eh, katenje. Hata alafu ni kama miujiza, mahali nilikuwa nimetoka kukata, ID yangu ikapotelea huko.
Eh?
Kwa keja ya msee kupotea kupotea. Yaani niliacha nimeangusha ID. Nikajiambia chani hiyo siku Allsops ilikuwa inajengwa Outer Ring. Sasa Outer Ring kushikana na Super Highway. Sasa gari Ukitoka hivyo Kariobangi nini nini, gari ingekufikisha hadi huko kwingine kwa stage. Sasa kama unaenda Gedho Thika, unaona?
Mhm.
Sasa gari itakuweka na huku hivi kuna ka distance utatembea. Mimi na mimi niko under the influence. Wa? Sijui mayuto walitoka wapi ama sijui ni
Under the influence.
Ulijisikia tu
Kwani
mimi
juu.
hukuwaona?
nilijisikia tu niko kwa hewa yani, unaona?
Hukuwaona wakuja?
Ni magizani, ni masaa moja hivi, alafu unajua road venye kijengo songesha mamchanga kadhaa kando hivi.
Mm.
Sasa alafu sijui ni masaa 3 hivi.
Oh, wako tu hapo wanangoja tu Nyoix akuje.
Ra. Sasa walibeba tu kanion. Na wanchwani, na wanchwani.
Hukuwa na kitu
Cash wanchwani.
The richest.
Wanchwani. Sasa next day tu.
ukainama wiki.
Ah, wapi? Hiyo siku nilikuwa fiti. Siku inama wiki. Nilibuy tenje the next day. Hiyo siku
Eh,
Eh.
nilikuwa fiti.
ingine ni on.
Kanion tu tena. Sikuwa na mambo mingi.
Unasema ulikuwa na unajua kama huwezi
Kanion sikalikuwa sijui dhaonei.
Kumbe alikuwa
buy it twice huwezi afford. Enyewe hiyo ulikuwa una afford.
Kanion kalikuwa dhaonei tu. Kalikuwa dhaonei tu akakuwa do mingi.
Zi, alafu ni ile alikuwa anataka kuupgrade simu lakini sasa ni ile yenye haezi upgrade
Hakuwa yani
Pia hiyo ski ilikuwa mpya.
kama haijaenda.
hakuwa upgrade.
Hao ni sasa watu wenyewe.
Alirudi tu place yenye ulikuwa.
Nilirudi tu pale nilikuwa haikuwa mpya, ilikuwa mpya.
Umepewa chance ya kuelevate huku elevate.
Bana.
Maybe juu ungeiuza alafu ununue uongezee.
Sasa walinibia zikashuka. Unaona venye hadi mbele sikuwa najielewa. Wa, zilishuka. Sasa hiyo hiyo nilijua kwenye naenda.
Eh.
Eh,
Akili ilikaa mfiti.
Na Scotty,
mimi
hata kama ni online.
labda online lakini
Online ushaiskamiwa?
Do ngapi?
nini si kuskami.
Do ngapi?
Si online lakini kwa ground ai.
Uliuziwa mabot? Uliuziwa mabot ama
Mi nilibuy bot bana.
ukweli?
Walai.
Bot za kutrade?
Eh, hizo za kutrade.
Ulibuy?
Si nini nishaituma do. Eh bana, we.
Dongapi?
Niliosha.
Hazikukuja huku kupata hizo nini?
Zi, huyo jamaa alinitumia lakini nilitumia ikiwa email. Ala sasa hiyo email.
Si itatumwa ikiwa email tu.
Lakini sasa mimi si nilikuwa na expect ati ni kitu ananitumia yenyewe na nikifinya hivi na nifeed hivi. Sasa kutoka hapo ni matrade matrade matrade.
Si inakuja ikiwa kwa email alafu unafanya nini hiyo bot yenye iko kwa email unaiweka kwa nini yenye unatumia.
Kwa market yako. So sikukoniwa.
We ni wetu hukujua tu kutumia.
Lack of knowledge.
Tuseme hiyo chance tu ilikupita tu hivyo.
Eh.
Eh.
Zi, okay, ilifanyika hivi sasa si mimi nilitumanga do nikatumia hiyo bot. Ala sasa mwenye sasa ninajua kutrade si nilimtumianga sasa nilimforwardia.
Sasa unaona yeye alitumia
Akajaribu kuzieka. Zi,
Ulimtumia
chance yako.
alijaribu kuweka ikakataa.
do ngapi?
Si 15K.
15.
Mzee, wa.
15K. Kwani hii inatokanga pesa ngapi bot? Na unajua sasa hiyo ndio ilikuwa the cheapest.
Unafaa makofi wewe.
Wa. Acha hizo Jose.
Wewe unadhani ni mbali?
Wa.
Si ni I think last year.
Wacha
Ni
Ti last year
ujinga
last year?
tukiwa kimoja.
tukijuana.
Hapana.
Si unaona wasia wachani wanangi? Unaona ukiibiwa?
Unafanya vitu kisirisiri, kumbe unafanya moves za ufala.
Zi, okay, zi, okay. Hebu tuli.
A silent move.
Ni silent moves, kumbe ni moves za ufala.
Silent move.
Nilikuwa sikiza, sikiza, by the way, I think
Acha ufala.
Zinaitwa kama silent move.
ilikuwa
Eh,
Ati na make ma silent move.
okay,
bana, acha
Iza jo.
ili happening hivi, I think sika sikosei, I think ni last year.
ufala.
Lakini hiyo time
Uliona utasikiza marafiki zako wenye wana do.
Eh, last year kwanza tuambie
hiyo time hatukuwa tunajuana. Zi, hiyo time nikitrade hatukuwa tunajuana na nyinyi. So kaa si last year.
kwani tulijuana lini?
Tulijuana na next hapo January. Wewe tulijuana baadaye.
January.
So wewe tulijuana na yeye na huko mwezi wa 4 sasa.
Januari. Kwani ni lini?
Hapana, na huko
So I
Kwani ni lini?
June, si ni June, April.
think basi ni 2023 basi.
Eh, labda useme hivyo.
I think ni 2023.
Eh, moves hapo na ni
Ulikuwa una make ma silent move hapa chini ya maji nini
Zi, sasa si hiyo time
moves za udu.
nini.
zi ilikuwa sasa zi tulikuwa tuna trade na akina King George na akina Young Simba. Na sasa
Mlikuwa
Eh,
Omondi matrader.
matrader.
matrader forex.
Ni magari tu.
Forex ni magari tu. Acha mambo.
Yaani ya Simba alikuwa anakuambia tunaomoka.
Zi, okay, sasa ilikuwa hivi.
Mlikuwa mbai benzene.
Zi, tulikuwa tuna trade lakini sasa hiyo ni ile yenyewe.
Convertible.
Ulikuwa buy gari gani? Obviously, unajua sasa hii con, kwa hii con wakuuzia illusion.
Eh.
Wanakuuzianga kitu ingine hivi. Kwanza hizo ze form za
Zi, huyo sasa hata abishani ati nini nini. Huyo sasa ni mwenye alikuwa ameanza hiyo kitu kitambo. Sasa nilikuwa nimemfollow IG.
Yaani ulimtext tu IG, master show me your ways.
Sasa huko sasa hapana, sasa nilikuwa naona akipost, nilitake miezi mingi.
Ulichukua kutoka kwa nani? Ulichukua kutoka kwa nani?
Anaitwa sijui Kenny wa JR.
Kwa Kenywa.
Unampeana.
Namuita.
Unamjua?
Hadi imechange sauti.
Simjui. Mi Kenywa ndio imenishangaza, una trust mtu.
Oh, Kenywa hapana. Ati Kenywa.
Alikunywa
Alex
Ndio maana
maji.
unajua anaitwa Kenywa.
zilikunywa maji hizo.
Alikunywa maji.
Ama ni Alex. Alex unajua anaitwa Kenywa, Madrid.
Ama ni yeye alikuwa ameenda sudo.
Madre. Lakini by the way jamani nilikuwa nimemfollow for the longest.
Ati Kenywa.
Alafu sasa ni ile naona yenyewe ana post progress yake, ana post, ana post, ana post, ana post.
Sasa una follow Diana Bahati. Pia yeye atakuingiza kwa ngori. Si unaona venye uko na kama ni maleaders hatunanga test.
Hizo mistari za ni mistari karanga.
Unaona hiyo sasa kukoveti na kuingisha kwa scene.
Si unaona bana.
Ndio maana unaipinga, lakini
Alafu unaona huyu jamaa life anakaa.
Bana.
Unaona huyu jamaa life anakaa, unasema yenyewe.
Mabenz tu.
Si yeye anakuanga na Audi.
mabenz tu. Na saizi bado, hadi saizi bado anafanya nini?
Na yeye
Anafanya
Ako na Audi.
anakuanga na Audi.
forex.
Simtulie bana. Simtulie bana.
Simtulie.
Simtulie.
Mtulieni tu.
Jameni we.
Brother Joseph. Wa.
15K yangu ilikunywa tu maji hivyo.
Yaani ulimtumia 15K tu hivi?
I think yeah.
Na wenzako.
Na 15K ingine.
Hukusikia hadi uchungu yani.
Kuna wenye hadi unaita King George na wenzako the Kings.
Haiko ni.
The Kings, King
Hao nani?
Sasa yeye alikuwa anajiita King of Boats.
Simba.
Sasa huyo sasa.
Na wao wenye unaita Lion King na King huyu mwingine nao.
Alafu sasa hii ingine ilikuwa sasa ya crypto, kutumiana pesa crypto na crypto.
Hao walituma ngapi?
Magani?
The Kings. King Lion na oh, wewe ulikuwa una make my silent move.
Zi hao hawakutuma. Usikii sasa hii mimi ndo sasa nilikuwa natuma. Zi nilikuwa sasa ati natuma ni buy ikikuwa legit sasa niwaambie sasa juu tulikuwa ni silent move.
Wewe ndio wacha ujinga. Yaani wewe ndio litmus paper. Haya.
Wewe ndio una test. Na wewe ndo, si hadi mngeekelea nyinyi wote mseme tu
Unaona?
Bana.
hii kitu tunaifanya kama nini, ikikosa tutatumia hii bot tukiwa sisi wote. Juu hakuna ati venye ati hiyo bot ati imewekwa ati unatumia tu mtu mmoja.
Guy. Guy, ulikuwa unaona aje?
Nani? Zi imagine haikuniuma.
Wewe. Si hivyo. Ilikuwa illusion yako, ulikuwa unaona aje?
Unakaa kama
Sasa we buda mi nakwambia wacha 6 months.
In 6 months time
Sasa mi hata 2024 sasa mi nilikuwa nimejua sasa
hiyo siku.
ulikuwa ukue
mimi life nakaa. Nawatekea mademu wenyu
Usha
Dubai.
wote. Eh?
Ungekuwa Dubai saa hii.
Ai vibaya na mademu wenyu huko.
Lakini kama wenyewe kama ungeendelea na nini labda ingejipa. Kuna hopes tu
Nani?
Na mbona uliacha?
za
Forex.
hiyo legit forex.
Na mbona uliacha?
Nani? Sasa ni venye tu obvious nakuanga tu addictive tu ukizoea. Alafu unajua sasa ni ile
Kwani kutafuta dosi inafaa kuwa
Kila kitu ni
okay,
addictive?
addictive yani.
unaona like ukitaka kujoin forex, bora tu ujue kumaster emotions zako. Ukilose, kubali umelose. Ukiwin, yani unaingia tu na target yako daily.
Wewe bado hujaweza kumaster emotions zako.
Bana. Hiyo kitu bana.
Unajua kitu ilinibamba na nini na forex na nini ni kitu moja.
Unaekelea pesa ikienda. Unaanza kucheza na hasira.
Kitambo ulikuwa unasikianga wase wanafanya forex nini nini nini, unafikiri unasikia msee sijui amefungua account sijui na nini dongapi sijui yo nini.
Bitcoin.
Hakukuwa na ile literacy ya mambo na forex yani.
Yeah.
The first time mimi niliona mambo ya forex ikiendelea nilionanga na huo nani? Naitwa nani?
Kenyua.
Hapana.
Kenyan Prince.
Sammy Boy. Yeye ndo alikuwa anakuja Vulai.
Yeah.
Na huko 2020, 2021 na huko amekuja sijui anaonyesha wasee, anaonyesha wasee unafaa kufanya hivi, unafaa kudu hivi.
2021. We.
Anakuja Vulai anaonyesha strategy yote. Sawa. Sasa wacha nikwambie sasa, wewe unasema 15K na ukaletewa kitu yenye iko. Sasa na muri wangu.
Tuko wengi.
Wewe sasa
Muri wako wewe.
Forex. Sijui kama niseme hii story.
aiseme tu.
Tuambie, tuambie.
Iza Jos.
Hii ni safe space. Hii ni safe space.
Sasa yeye ako tu hivi. Unajua sasa hizo hatujui mambo ya forex yani. Si tunajua forex, kuna msee amekuja amemwambia ukitaka account ya forex kufungua ni 15K, oh nini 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 nini. Ski boys akamwambia, wakaongea akamwambia niko na sijui 13 ama niko na 12. Akamwambia sawa nitumie.
Kitu mna bargain.
Akamtumia 12K.
Nyinyi mlinunua za Gikomba.
Akamtumia ra. Sema boys kwenda mitini. Saa hizo hizo pa pa pa. Saa hizo tu tuko
Ma silent
Akamkosa.
hapo tu tumeketi tu hivi tunaona tu ndo ikienda tu.
move.
Ria.
Ma silent move.
12K ikaenda hivyo.
Ikaenda.
Na wewe ukatuma.
Fast forward one week later ndo tunakuja kugundua kufungua account ya forex ni bure.
Si ni kitu unajifungulia tu na simu yako.
Na tenje yako yani.
Oh, sasa mlikuwa mnamlipa wafungulie.
Si mimi.
Unajua kuna siku wase walikuwa wanalipa waingie FB
Bana.
By the hadi YouTube.
kwa cyber.
Hadi YouTube.
Kila msee akomboka yani.
Bana.
Hata hiyo bot yenye ulipatiwa, hiyo ni bot tu ameenda tu amechukua na huko amekuletea.
Si obvious ni vitu tu amefix tu zake tu.
Si bot mi na imagine unaweza jiundia tu.
Si rahisi na
Ukijua kama unajua kucode.
Mm?
Kama unajua
Obvious.
kama unajua kukode utatengeneza nini
kucode si unaunda tu.
Lakini si easy bado.
yako.
We.
Obvious si rahisi. Hakuna rahisi.
Na bado hadi saa zingine hata nini hitaji hata hizi bot.
Obvious. Ukishajua ku nini hizo ku analyze market.
Unaweza jitradia we peke yako yani na hizo vitu zote, lakini sasa kukuwa na hiyo literacy.
Ah, yeah.
Msee mwenye amemaster hizo mambo zote, yeye ndio anajua forex iko fiti. Lakini si ingine.
Saa 15K ulishamwachia?
Sasa hii ilienda tu hivyo.
So utafanya nini?
Saa Kenya ulimunfollow nini?
Obvious, nilishamu unfollow.
Hajamunfollow, si bado unamfuata.
Sana unfollow aje?
Alimunfollow.
Uonange trauma yako daily.
Saa yako bado ako na Benz nini?
Obvious. Hajauza bado.
Lakini wase hao maconman waheshimu.
Ulifanya kijana yetu mbaya.
Wase hukundi illusion.
Si
We
Guy.
obvious.
ukiamka kutafuta, hadi conman ameamka kutafuta. Make sure we si mboka.
Hao wase wakuonyesha
Usikuwe victim.
Usikuwe victim wa hiyo siku.
Eh.
kwanza hao wase sasa nishaitaja M Global. Hii zeni pia nyinyi tu. Hukuonyesha ati huyu hii ni picha yake. Hapa ni mjengo.
Alianza akiwa hivi.
Hapa ni mjengo. Akakuja hapa. Si hii ni picha yake huyu.
Ona.
Sasa sasa yako sijui 5 star hotel gani sijui wapi huko. Sijui nini.
Na ni juu yetu.
Hizo wameenda wamevalisha kijana fulani.
Hizi ni M-Pesa message zake.
Unajua hata huku kuna hizi places za kupigwa nini na suti.
Obvious, eh.
Si ndio? Sasa unaona
Unalipa tu 300 unaenda unapigwa na njuti yako safi nini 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 nini. Alafu sasa wamekuwekea picha hapo. Sasa unaona huyu kijana ameng'ara.
si hivyo ndio hadi kwa hiyo ofisi zao wanaleta crowd. Crowd for hire. Unaona?
Oh.
Si mimi nilikaa huko, mi huo
Na kumbe wewe ndo mboka.
Wanawachia rap.
kijana akiwa huko, sijui kuna registration nini, yes, sijui akaenda. Mimi sasa nimekaa kama fan. Mimi nilikaa chini hivi sana observe kila kitu. Mimi naona huyu, unaona huyu madamu huyu. Huyu naye. Huyu labda mnipime, huyu madamu hawezi kuja ati. Yaani unaona hizi characters za wase, kuna mtu unaonanga unajua hii labda huyu.
Na
Eh, obvious kuna watu tu
Lakini huyu
hakuna kitu mbaya kama kufanya nini.
hawakangi.
Unaweza ni include kwa ngori yako, kwa mambo zako. Alafu nikuje nione hapa kuna kitu yenye ina happen. Saa hizo ushaiamini. Nikikuja nikwambie, bana mi kitu sioni, utaona kama sikutaki.
Si ushaambiwa usisikize marafiki zako. Already ushaambiwa usisikize marafiki zako hawana do.
Ushaambiwa.
Eh.
Hiyo kwanza hao wase wao wanakuambia sijui business, sijui business minds.
Eh, bas mindset.
Unasikianga hao wase, sijui business mindset.
Eh.
Sijui usisikize your broke friends, buda.
Mi nishaifanya the same thing. Unaona tu muri wangu anajiingiza kwa mangori.
Ati unitaki.
Eh.
Nakuja namwambia bana, hii kitu mi kuna vile sioni, sijui nini.
How we feel.
Bana alinichuja, fake friend.
Bwana.
Kiumana anarudi kwako.
After wiki mbili.
Eh.
Ai, hata unafikiria hata aliniambia. Si mimi nilijuanga tu kutoka kwa sources tu hivi.
Si ni
Namuona tu wewe leo uko wapi bana, kuja tuende tukate. Sasa hizo
Ni open up.
ngori.
Yeah.
Ngori.
Well, so guys, be aware na avoid drugs and substance.
Bana jo.
Na tumejibamba by the way, kufurahia, tumefurahia. Ama ni aje big man Nyoix?
Bana mimi nime nice. Next time nitakamu na hiyo inspiration yangu ya hii mwaka.
Na wewe Scott. Hey bana, mtafute.
Hiyo nayo umenipata off guard.
Eh, mtafute by the way. Si ndio Scotty?
Inspiration yangu inakuanga tu hiyo tu yani.
Oh, ya kukoniwa.
Borake kila siku nimeamka. Kukoneo ni ngori. Hizi streets tushafanya, lakini usijiona ati wewe ndi champe kuliko
Eh, mta work hard.
Bana.
watu wengine.
Utaibiwa bado.
Ai. Makonmen wanakuanga wameweka strategy ingine ni hard sana uione at the first sight.
Obvious.
Ni kama bado ukienda church na nini na nini, huwezi distinguish between pastor fake na nini.
Na real one.
Huwezi, juu the same
Yeah.
Nahitaji dhadae.
message ni moja. Lakini hapa katikati ndio hizo red flags ziko, lakini huwezi zi notice.
Yeah.
Unaona? Kwa maneno bana utajipata.
Unakuja scenes zinakuja zinaingiana hivi, unashangaa, rada. Nilisikia kuna wengine unaenda unaingia kwa gari, unaingia hapo mbele kwa gari. Kwa mat, nyi mmekaa tu hivi. Mse venye umeingia wewe si umeingia, umekaa kwa dirisha, kuna mse mwingine hapa alafu dere, alafu dere. Sasa ukiwa tu hapo, huyu anakwambia je bana, hujafunga hii mlango yako? Ama conductor hapo nyuma anakwambia, wewe hujafunga hii mlango. Sasa si wewe unaenda, gari ni kuenda inaenda. Wewe focus yako itakuwa kwa kufunga nini? Mlango. Unaenda kufunga mlango hivi.
Oh.
Aya, kuangalia si maybe ulikuwa umeweka tenje nini? Haiko. Alafu unasikia dadi amekugongea gongea hapa, anakwambia we umeangusha tenje. Unaambia dereva simamisha, simamisha. Juu yenyewe unaangalia hivi unapata hakuna tenje. Unaambia dereva simamisha. Dereva anasimamisha, unashuka hivi, wanaziad.
Wanaenda. Bana.
Na gari imejaa tu watu, kumbe wote ni for hire.
Ai
Nairobi unafaa ukae rada vibaya sana.
bana, karada.
Si ndio? Guys, mnabebangwa na wewe tu ndio mlaina.
Wendo mboka hiyo siku.
Unafanya ni kuna ukipanda hivi mate uone mavijana.
Karada daily.
Unalipisha wewe hata ukai makanga wewe. Ukishampea dhao wanashikia hapo pengine.
Ashukia hapo pengine. Unasema hey,
Ukiacha ukibishana, wewe madam mimi nilikulipisha mimi, na hakuna mtu atakusaidia.
hakuna.
Utaenda tu social media, urant sijui ufanye nini
Urant nyamaze.
Uchangiwe.
hizo, ishie hapo.
Ishie hapo. Well, anyway guys, thank you for watching us. Podcast 51. We out.
Bana kisma.